Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mwanamama Jacqueline Wolper na mume wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo. Hii ni baada ya siku ya jana bwana taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Rich Mitindo bana na mpenzi wake, hapa namzungumzia mwanamama Jacqueline Wolper bana, wamerudiana kulea watoto wao baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea watangaza ya kwamba wameachana na Rich Mitindo. Yeye ndiye ambaye ameanza kuchapisha hizi taarifa kusema kwamba ameona sio sahihi kukaa peke yake, ameona sio sahihi mke wake Jacqueline Wolper kukaa mwenyewe. Kwa hiyo ameona muombe msamaha, ameona muangukie juu ya yale yote ambayo yametokea, na kwa mujibu wa taarifa ambazo amezungumza mwenyewe bwana mkubwa Rich Mitindo kwamba Jacqueline Wolper bana amemsamehe na mpaka hivi sasa bana wako pamoja wanalea watoto wao. Ni taarifa ambazo kiukweli zimewashangaza sana baadhi ya mashabiki kusema kwamba hivi leo Jacqueline Wolper ameamua kumsamehe bwana mkubwa Rich Mitindo kwa sababu yeye ndiye ambaye alianzisha haya kwa kusema kwamba sio tena mwanamke wa Rich Mitindo, lakini alizungumza kusema kwamba hataki tena kumsikia Rich Mitindo maishani mwake, hataki msamaha wowote kutoka kwa Rich Mitindo. Kitu ambacho anahitaji yeye ni kwamba anataka talaka yake kutoka kwa Rich Mitindo. Sasa imekuwaje hivi leo ameamua kumsamehe Rich Mitindo? Kweli bana, mapenzi hayaingiliwi. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kama vile kupata mshangao hivi juu ya taarifa kwenda kwa mtandao jamii kwamba Jacqueline Wolper ameamua kumsamehe mume wake na mpaka hivi sasa wako pamoja wanalea watoto wao. Sasa mashabiki bana wamekuwa wakijiuliza kusema kwamba au labda ndio yale ambayo amekuwa akizungumzwa mtu jamii hivi sasa bana, wasanii wetu hapa nchini Tanzania bana, ili maisha yaweze kwenda lazima watafute trending, lazima watafute kiki. Na mashabiki walizungumza sio kwamba tulijua tu kwamba haya yatatokea na tulihisi tu ya kwamba wawili hawa bana wamekuwa tu wakitafuta trending kwa mtandao jamii, kwa sababu kusema kwamba wameachana ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli, kwa sababu mali ambazo wamechuma wote, na tuliona yeye mwenyewe Mwanadada Jacqueline Wolper alizungumza kwa mtandao jamii kusema kwamba sijui mali hizi zote ni za kwake, na ndio maana ameamua kumfukuza Rich Mitindo, na Rich Mitindo kuonekana kwamba aliondoka tu hivyo kinyonge. Hivi kweli mtu anaweza kaondoka kwa mtu ambaye mmechuma wote mali? Ni swali ambalo mashabiki walikuwa wakijiuliza sana kusema kwamba tuliyategemea haya lazima yatajitokeza tu, kwa maana kwamba lazima tuambana msamaha na maisha yataendelea, japokuwa yeye mwenyewe Jacqueline Wolper kama vile alijifanya kama vile anakaza hivi kwa mzee mzima Rich Mitindo, kumbe walitengeneza hizi trending ili waweze kuuza product zao. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki ambazo pia zimemibua mwanadada Mange Kimambi, na pia kupitia ukurasa wake wa TikTok bana ameamua kulizungumzia hili swala ambalo limekuwa likienda viral sana kutoka jamii tokea siku ya jana bana, mwanadada Jacqueline Wolper na bwana mkubwa Rich Mitindo kumaliza tofauti zao. Mange Kimambi imekuwa kama vile amekerwa hivi na hichi kitendo na kuonekana kwamba kama vile Watanzania wamefanywa maboya, kwa sababu mara kadhaa hawa wasanii wao wamekuwa wakizusha mambo alafu baadaye wanakuja kumtoka jamii kuwaomba msamaha, sijui kwamba yalikuwa ni mambo ambayo sijui wamegombana baadaye wamesameheana na nini. Yote haya amezungumza hayo Mange Kimambi kama vile kutengeneza mazingira ya kuona Watanzania wanashindwa kuwaelewa hawa wasanii wao, kwa maana kwamba wangewaacha tunaona makiki yao ya kipumbavu ili wasiweze kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii bana. Mange Kimambi amelizungumzia hili swala la mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo kwa kusema kwamba ukweli ni kwamba mmezoea kuwafanya Watanzania maboya, mmezoea kuwafanya Watanzania vile ambavyo nyinyi mnataka kwa yale ambayo mmekuwa mkiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Niliyategemea haya muda mrefu na nilishawahi kuwasanua baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba haya mambo ni ya uongo, sababu mwanamke huwezi kumsamehe mwanaume wako ambaye amempa mimba mwanamke mwingine. Sababu kubwa ambayo ilipelekea kusababisha nyinyi kugombana, sababu kubwa ambayo ilipelekea wewe Jacqueline Wolper kutaka talaka yako kwa Rich Mitindo ni kwamba Rich Mitindo ana mwanamke mwingine China, na mbaya zaidi amempatia ujauzito. Sasa kumsamehe kwa urahisi namna hiyo wakati unafahamu ya kwamba ana mwanamke ambaye amempa ujauzito huko China ni swala ambalo sidhani kama ni la kweli, kwa maana kwamba huenda yale yote ambayo alikuwa akiendelea kipindi cha nyuma mpaka kufikia hatua sijui wewe kumfukuza huyo Rich Mitindo nyumbani kwako ilikuwa tu ni trending, mnataka kuuza product zenu. Mmeona kwamba hamfuatiliwi, mmeona kwamba hamzungumziwi, mmeona kwamba bidhaa zenu haziendi, ndio maana mkaamua kutengeneza hayo ili muweze kufuatiliwa, muweze kuuza bidhaa zenu. Sasa niwaambie tu ya kwamba haya ambayo mnayafanya itafika wakati wa Tanzania watawachoka, na itafika wakati watachoka kudanganya, kwa sababu mtu bana ni rahisi kumdanganya mara moja, Lakini ni ngumu sana kumdanganya siku zote. Sasa leo hii mmetengeneza kiki ya namna hiyo ambayo imewafanya Watanzania waamini kwamba mmeachana alafu baadaye mnarudiana ili muweze kuuza product zenu. Sasa baadaye mtatengeneza kiki ya namna gani? Kwa sababu hilo ambalo mmelifanya litakuwa tayari limeshapitwa na wakati, na hata lingine ambalo mtalitengeneza itaonekana tu kwamba mmetafuta tu trending, lakini pia mmetafuta kiki kwa mitandao ya kijamii ili muweze kuzungumziwa, na mtafanywa kama anavyofanywa Diamond hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba mashabiki zake wamemchoka kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa yale ambayo amekuwa akiyatengeneza mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia umaarufu. Na hata nyie naamini tu kwamba kiki zenu zitafika wakati lazima zitagonga mwamba. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia Mange Kimambi aliendelea kumvaa bwana mkubwa Rich Mitindo kumwambia kwamba wewe bado ni kijana mdogo sana, damu bado inachemka, kuendelea kuwa na mijimama itoshe tu kusema kwamba itafika wakati damu italala kabisa na itadhorota, kwa sababu umekuwa ukimtegemea mwanamke ili aweze kukupatia maisha na hona ambaye ameyafanya. Hata kama mlitafuta trending, lakini hiyo ni ukweli ambao ameufanya. Hata kama mtagombana kweli, huyo Jacqueline Wolper hataweza kuachia chochote kile, kwa sababu yeye ndiye ambaye anajiona kwamba ndio mmiliki wa hizo mali kuliko wewe. Kwa hiyo hii iwe fundisho kwako, hata kama mlitengeneza hiyo iwe kiki, lakini iwe fundisho kwa upande wako, uone tu kwamba inakupasa utafute mali zako, inakupasa upambane wewe kama wewe, usimtegemee huyo mwanamke, kwa sababu hapo baadaye endapo kama mtagombana kweli, mkiachana haya makiki yenu ya kipumbavu ambayo mmeyatengeneza, utakuja kupata shida mdogo wangu. Hebu stuka mapema juu haya ambayo yanaendelea, kwa sababu siku zote maisha ya utani ndio maisha ya kweli. Ukiona mtu anakutania kuhusiana na jambo fulani, basi amini kwamba ndani yake kuna ukweli ambao amekuwa akiuzungumza. Kwa hiyo kama Jacqueline Wolper aliamua kukutania kwa uongo huu ambao ameutengeneza, kukwambia kwamba huna chochote kwake, huna mlichovuna wote, kwa maana kwamba yeye ndiye kila kitu hapo kwenu, ifahamike tu kwamba huo ndio ukweli, kwa maana kwamba mnapokuja baadaye mkija mkigombana kweli kweli, hutachukua chochote kutoka kwa huyo Jacqueline Wolper. Naomba uwe makini juu ya hayo ambayo yamekutokea, na iwe mfano na fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa mkiishi na mimama huko Tanzania. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kutoa somo pia na darasa kwa baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wamefanya vibenteni ndani, kuwa makini na hao wa mama hao, kwa sababu inapotokea ugomvi unapokuja kutokea, basi huwa wanakimbilia sana mali kwa kuwafukuza manyumbani. Na hata haya pia ameyafanya Shilole kwa vibenteni kama wawili hivi ambao alikuwa nao kwa bwana mkubwa Uchebe, lakini pia kwa mzee mzima Romi CDD. Na hii iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakipenda kuwekwa vingasti ndani. Kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu haya ambaye amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Unasema kwamba ni kweli ule ulikuwa ugomvi wa kweli baina ya Jacqueline Wolper na mume wake hapa anazungumza Rich Mitindo, au alitengeneza yale ili iweze kutrend kutoka jamii kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea nini ambacho nakiamini. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kala mkono trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kwenda kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kala mkono trend hapa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.